Tabora, karibu Toronto.
Kesho ni jioni ya Taifa Stars, kesho ni jioni ya Congo Brazzaville katika mchezo wa kufuzu kucheza kombe la dunia kule bara Amerika, yaani Mexico, USA na Canada ndio wanaandaa kombe la dunia mwaka 2027. Baada ya kuitazama Stars sasa kwenye mashindano ya CHAN kuishia hatua ya robo finali, sasa kesho tunaitazama Stars kwenye taswira mpya ya kufuzu kucheza kombe la dunia la mwaka 2027. Uwepo wa Mbwana Ali Samatta, Novatus Dismas, Simon Happygod Msuva utaongeza nini kuna katika kikosi cha timu ya Taifa Stars? Mashabiki wa Tanzania kutoka hapa mkoani Tabora wanagusia Taifa Stars kesho kipi inatakiwa ikifanye, lakini pia kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kunao katika kikosi cha timu ya Taifa Stars akiwepo Offen Chikola, lakini pia na Kevin John. Je, kocha alikuwa sahihi au hapana? Mimi pasi hii naipiga kwa mashabiki wao, wanaizungumzaje Stars hapo kesho? Ushindi hupo au hapana? Hebu tuwasikilize kitu gani ambacho ametuandalia kunako katika siku ya leo.
Kwa mimi kwanza, timu yangu sina wasiwasi nayo kwa upande wa wachezaji. Ushindi unaweza ukapatikana kulingana na mpangilio wa kocha jinsi atavyokuwa kapanga, kwa sababu kama ni makosa ameshayaona kwenye AFCON mwanzo ilivyokuwa. Kwa hiyo nina imani na kocha kwamba atakuwa karekebisha makosa ambayo yaliyojitokeza hayatojirudia tena. Ushindi unaweza ukapatikana, kitu kitaongezeka, kwa sababu hao wote uliowataja ni wachezaji ambao ni wazoefu katika michezo ya kimataifa. Kwa hiyo lazima ile hamasa na shauku, wao ndio watakuwa ni mmoja ya walimu waliomo, yani katika mwalimu atabaki nje, lakini wao ndio watakuwa walimu mle ndani ya kiwanja kuwaelimisha wenzao na kufanya juhudi ili kusudi matokeo tuweze kupata.
Ushindi naona upo, sababu mbele kwa mbele na washambuliaji wazuri, kwa nyuma tuna mabeki wazuri, pale nyuma kuna baka, kwa tunaona ushindi upo. Stars zitabadilika kweli, sababu Samatta anajua mpira vizuri, atacheza vizuri kweli. Au ni yote itakayotokea lolote, hata ikiwa goli moja, lakini tunahitaji pointi 3.
Kwa upande wangu nahisi hiyo mechi tunashinda hiyo, japokuwa na jamani, nilivyoangalia wale kipindi cha chani wale wako vizuri, ila nahisi tunashinda hiyo mechi hapo goli 2 hapo. Msuva ndo mzee wa kufunga funga sana kwa timu ya taifa huyo, na huyo ndo atafunga.
Stars ninapoiona matokeo tutayapata, kwa sababu ukiangalia tuna timu nzuri, tuna wachezaji wengi wenye experience ambao wanaweza kutupa matokeo. Kwa makadirio ya chini nahisi kuanzia goli 2 na kuendelea. Ya, kwa sababu ukiangalia tuna safu nzuri ya ushambuliaji pale, tuna Mbwana Samatta, tuna Simon Msuva, bado tuna Clement Mzize, hivyo yani. Ya, mabadiliko yapo mengi tu, kwa sababu ukiangalia wachezaji hao uliowataja wengi wana experience, wamecheza mechi nyingi za kimataifa, kwa hiyo watabadilisha kitu kwenye timu yetu.
Yule anapokea kipigo, yule lazima apokee kipigo yule. Hamna kingine, lazima tushinde. Ushindi wetu. Na uhakika, kushinda ni uhakika. Mabadiliko yapo, mabadiliko yapo. Hamna wengine zaidi ya ushindi. Tunaanzia 3. Pale kuna Mzize, kuna Faisali, kuna Mudathiri. Wale ndio natabiri kufunga pale.
Maoni ni yale yale. Mashabiki tujitokeze kushabikia timu yetu ya taifa. Pia natumaini tutakaza, natumaini tutashinda. Tunaenda kuliombea taifa letu mazuri. Kiukweli Taifa Stars imebadilika. Natumaini kwa mwendo uliokuwa nao, natumaini watacheza hata kesho. Kwa sababu kiukweli sina mengi ya kusema, lakini natumaini naombea vyema tu taifa. Kiukweli hao wana mchango mkubwa sana kwa Taifa Stars. Kwa uwepo wao natumaini mambo hayatakuwa mabaya kwa vyovyote vile, lakini natumaini tutashinda. Hata kama tusiposhinda, Mungu atatusaidia tutashinda tu.
Kwa upande mwingine, mashabiki wa Stars wamegusia kocha Hemed Suleiman Morocco kuwaacha wachezaji wawili Offen Chikola lakini pia na Kevin John Mbappe, ndio ambavyo watu wengi wanapenda kumuita. Je, ilikuwa ni sahihi ama sio sahihi? Wengi wao wakisema kwamba kukosekana kwa jina la Kevin John kocha amebugi. Hebu tuwasikilize, inawezekana kocha kile ambacho alikitazama mashabiki wao hawajakipenda.
Wasikilize kitu gani ambacho wao wanakizungumza kukosekana kwa wao wachezaji wawili ambao ni kinda sasa hivi kunao katika ardhi ya Tanzania.
Kuathiri haiwezi ikaathiri iwapo kama kocha kaishaelewa wale wachezaji wawili hawapo. Kwa hiyo timu ni kubwa na ina wachezaji wengi, japo kila mmoja huwa anataka kuonekana. Sasa watajituma na wao wale walikuwa hawapangwi mara kwa mara, ili waweze kucheza kuwazidi hata wale ambao watakuwa wamekosekana. Neno langu la mwisho kwa Stars, ninachowaomba wao wacheze kwa ushirikiano, wasicheze kwa kutegeana, wacheze kwa kupeana nafasi. Mwenye kuweza kufunga apewe nafasi ya kufunga, sio kwamba mtu amechukua tu mpira anakokota anakwenda, ameshaona kwamba hawezi kufunga, mwenzie yuko kwenye position ya kufunga, yeye akang'ang'ania, hiyo itatukosti. Lakini wasio wachoyo, lazima wacheze kitimu. Kupanda na kushuka ni kawaida na ndicho kinachotakiwa katika mchezo.
Na kocha, mtazamo wa kocha inavyomuona, atakachofanya itakuwa vizuri, hata kama wamekosekana atapanga vizuri, kikosi kitaenda vizuri. Tunazidi tu kumuomba Mungu ili tuweze kushinda, tuweze kupata pointi 3.
Kwa upande wangu mimi, kwa kutokumuita kwa Kevin John hapo amefeli, amekosea. Kwa nini asimuite Kevin John? Kule alipo kule anacheza na ana perform vizuri kuliko hata huyu mbe Chikola huku yupo anacheza lakini sio perform vizuri sana. Katika wachezaji mbe aliyomwacha mbe hajamuita Kevin John, ndio hapo alikosea kumwacha. Kwa nini unamwacha mchezaji anacheza nje? Kule ana changamoto nyingi za wachezaji ambao wanajua maana ya mpira. Tofautisha na huku Tanzania. Huku Tanzania unaweza ukacheza mechi mbili ukaonekana, mechi 10 huonekani. Sasa ndio tatizo hilo. Na langu la mwisho, tunahitaji ushindi tu. Mungu akijalia tutashiriki. Kesho mbili hapo namweka Msuva na Samatta. Kesho anaweka Samatta, kesho anaingia kambani.
Yaani kocha sio kubahatisha. Kocha ni kitu ambacho unasomea. Kwa maana hiyo yeye ndo anajua watu waliowaita wana umuhimu gani katika timu. Na imani matokeo yatakuwepo na tutafurahia. Tusipende kukosoa kabla hatujaona nani matokeo. Neno langu la mwisho kiukweli, tujitokeze tu kuisupport timu yetu ya taifa, maana ndio utaifa wetu. Kwa hiyo tujitahidi tu kuisupport, hivyo tutapata matokeo mazuri.
Ni maono yake yeye kocha, labda akaona hapa huyu nitakuwa niweke mbadala mwingine, nimweke huyu. Ya, alitakiwa awemo. Ni mchezaji mzuri. Alitakiwa awepo. Alfred Chikola. Yeye acheze first 11. Na natakia ushindi Taifa Stars.
Sio kivile sana, kawaida. Ni kawaida ya mchezo kwa sababu mchezo haitaki kumzoea mtu mmoja. Kila mmoja lazima tukuze kipaji chake. Kwa hiyo sio mbaya kutokuwepo sana. Wanastahili, sio hawastahili, wanastahili sana. Tusema haitajiki kumzoea mtu mmoja, sio kila siku tuchezeshe mtu mmoja. Umeona? Tuna watu wengi wanaojua kucheza mpira. Wapo wengi. So tusitegemee watu wawili tu kwa sababu watu wawili hawapo basi hatutoshinda. Ushindi upo na tutacheza vizuri natumaini. Neno langu la mwisho kwa taifa kesho, moja tu, yani kikubwa zaidi ni kuombea taifa letu kesho tushinde na tunatumaini tutashinda. Kwa jinsi tulivyopambana mimi natumaini yani hata magoli hata yawe 7 tu. Moja Simon Msuva. Namuona kama ana goli pale. Faisal, yani wapo wengi tu wasababishaji wa magoli. Kwa hiyo tusitegemee mtu mmoja tu kwa sababu yupo mtu mmoja, kwa hiyo atafunga mtu huyo huyo mmoja. Wao wote tunaweza kufunga, lakini natumaini hazitozidi 2-3.
Pasi ilikuwa mtaani ambapo tumewasikiliza mashabiki wa Stars. Jambo la kujuza ni kwamba mashindano ya kombe la dunia la mwaka 2027 yanafanyika kule Amerika ya Kusini, yani bara la Amerika, ambapo takribani nchi tatu yani Mexico, USA na Canada wataandaa mashindano hayo. Stars yupo katika kundi gumu sana ambapo inahitajika timu moja kufuzu kucheza mashindano hayo, ambayo kundi letu lipo Zambia, Niger, Congo Brazzaville, Morocco, ambapo kundi letu sasa hivi anaongoza ni Morocco. Mimi ni Aziz Azidi, hebu dondosha komenti yako hapo chini. Je, Stars kesho anashinda kuanzia goli ngapi? Bye bye.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.